Bongo5 tumekutana na Mbosso, mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni kutokana na swala zima la msiba ambao umetokea wa mchekeshaji Matha, lakini pia tunafahamu Mbosso alikuwa ni mtu wake wa karibu na tayari alikuwa ameshabahatika kupata mtoto. Habari Mbosso?
Shwari.
Pole sana kwa msiba.
Asante, ndo mitihani ya Mwenyezi Mungu, kudra zake hizo.
Taarifa ulizipata wakati gani?
Taarifa nimezipata leo asubuhi nilivyokuwa nimeamka. Nilichelewa jana kurudi nyumbani. Narudi asubuhi sana, narudi saa 11, saa 10. Kwa nilikuwa nimelala, akanigongea ndugu yangu mmoja anaitwa Faridi. Yeye ndo akaniamsha, akaniambia kuna habari ya msiba bwana. Kipindi hicho nilikuwa nimepigiwa simu nyingi sana. Lakini sikuwa nimezisikia kwa sababu nilikuwa na uchovu, nililala sana. Alafu nachelewaga sana kuamka. Kwa akaniamsha pale, akaniambia, akanipigia rafiki yake na Matha anaitwa Malaika. Na kuna watu wamenitumia message bwana, Matha amefariki. Ilinishtua kidogo kibinadamu. Lakini sio ghafla. Mara mwisho nakumbuka nawasiliana na Matha, alikuwa ananiambia kichwa kinamuuma. Kaambia poa, nikaa nimepanga na rafiki yake Malaika, ndio alikuwa anaongea naye. Kaambia Malaika, basi tujitahidi kesho, yani ni kesho, siku moja baada ya leo, kesho tukamuone, kwa sababu mimi nilikuwa na ratiba za kushoot. Kaambia tujitahidi kesho tukamuone, maana waliniambia washamtoa Sinza wamempeleka kwa mama yake Kivule. Tukapanga saa poa poa. Sasa nilivyoambiwa habari ya msiba kidogo kanishtua, nikabidi nimpige Malaika. Nampigia Malaika akawa analia. Kaambia imekuwaje? Akananiambia Matha tupo naye tena. Kwa hiyo ikabidi mimi nianze safari ya kutoka nyumbani kwenda hadi eneo husika ambalo unafanyika msiba, ambapo ni Kivule. Kuna sehemu kunaitwa ndo Kivule, yani Kivule kwa mbele. Kuna kijiji, kuna sehemu pia hapo Kivule kwa mbele yake kunaitwa Gondorwe, Gondombe, sijui Gondorwe. Ndio tukawa tumefika hapo, tukakutana na wazazi, mamake. Ndo ipo hivyo yani kwamba hatuko naye tena Matha. Yeah.
Pole sana. Na mara mwisho ulizungumza naye nini? Yaani kitu gani ambacho mlizungumza? Simu yenu ya mwisho au mazungumzo yenu ya mwisho?
Mara mwisho nakumbuka alikuwa anatafuta nyumba. Alikuwa anatoka, sababu mimi nilimwambia nilikuwa nahama kutoka Tegeta na Miambweni. Kaambia mimi nipo kwenye kuhangaika kuhama, natoka Tegeta na Miambweni. Tuliongea kuhusiana na masuala ya mtoto. Akaniambia mtoto yupo Tabora. Nikamwambia inabidi mtoto achukuliwe aje huku. Akaniambia basi inabidi nitoke hapa Sinza nihamie hata Mbezi Beach, kwa akanatafuta nyumba. Nakumbuka hadi mara mwisho kama amenitumia picha za nyumba. Nikamwambia hii inafaa kwa atafuta na house girl wakaa na mtoto pia. Kwa ndo plani zetu hizo za mwisho. Hadi nakumbuka nikaa nawasiliana na Malaika pia. Nikamwambia Matha simpati hewani mara kwa mara. Mmefikia wapi swala la nyumba? Malaika akaniambia simu yake mara inazima inawaka, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumevijadili hivi siku chache nyuma. Akaniambia kuna matatizo madogo madogo, changamoto za maneno maneno yapo ya kifamilia, kuna vitu vingi sana naambia. Lakini mimi mara nyingi sikuwa karibu sana na familia yake tangu zamani, nisiwe muongo, hatukuwa kuwa na ukaribu wa hivyo. Tulikuwa tunawasiliana tu mara moja mara mbili. Ila mimi na yeye tulikuwa tupo karibu, na dada yake wa Tabora ambaye alikuwa anakaa na mtoto ndio tulikuwa tupo karibu. Yeah.
Mtoto ana umri gani sasa hivi?
Anafikisha hata miaka 4. Ni muda mrefu sana. Ila mara nyingi marehemu yeye mwenyewe alikuwa hapendi, yani hakuwahi kutaka hata siku moja tuzungumzie swala lolote mimi na yeye juu ya mtoto. Na hata mara kwa mara alikuwa ananisisitiza hata akitokea anaojua yeye anaojua mimi nisigusie swala la mtoto. Kwa hata hiki ninachokizungumza hapa najua namkosea marehemu. Yeah.
Hiyo ni kutokana na familia ambavyo wewe uko nayo sawa, au kuna kitu kingine?
Hapana. Mwanzoni mwa mwaka kama 2013 14 hivi, mimi na Matha tulikuwa karibu sana, tulikuwa karibu mno kiasi kwamba ukaribu wetu ulikuwa urafiki, urafiki ukazaa maisha mengine ambayo yalitengeneza uaminifu karibu, lakini kuna changamoto za hapa na pale za kifamilia kiupande wake, mimi pia na harakati zangu. Kwa kulikuwa kidogo kuna mushkili mimi kuwasilisha, mimi naye kuwasilisha uwepo wetu yani. Kwa hiyo ikawa ngumu kidogo, akaniambia da nyumbani wana complain hichi na hichi kwa sababu wewe unafanya hichi na hichi na hichi na hichi. Elewa tu. Yes, yeah. Kaambia sasa itakuwaje? Ikaenda enda, tulikuwa tunajitahidi kujaribu si wenyewe kuwekana mbali hapo kabla hatujapata mtoto, lakini nafsi zetu zikawa zinashindwa kwa kipindi hicho. Tukajikuta tunaendelea kuwa karibu zaidi mpaka Akabahatika kupata mtoto, maisha yakaendelea hivyo hivyo hadi akatoka akaenda Mwanza. Hatukuwahi hata siku moja kuzungumza kama tuna mtoto mimi na yeye, na wala hakuwahi kutaka nizungumze hilo swala. So na mimi nikaa naendelea kukaa kimya, na nikiulizwa nakataa, na yeye pia akiulizwa huwa anakataa. Ila wengi wa watu wetu wa karibu walikuwa wanafahamu. Yaani watu wetu wanaotuzunguka kila siku walikuwa wanafahamu, ila wengi wao walikuwa hawafahamu juu ya hili. Sasa kipindi anaenda Mwanza, alikaa Mwanza nakumbuka kama mwaka hivi na kitu, kumbukumbu yangu na navia. Akarudi hapa, maisha kanaendelea endelea. Sasa bado ile changamoto ya mimi kutakiwa naye kukaa mbali mbali ikawa bado iko. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kuwa karibu, lakini tunaona kabisa bado kuna changamoto, mara ikijulikana kuna hili inakuja maneno haya na haya. Sasa ikatulazimu sasa tukae mbali mbali, kila mtu akaendelea na maisha yake, kaenda hivyo hivyo, ikaenda hivyo, miaka ikaenda, miaka ikakatika, ni masiku akaenda, yeye akana maisha yake mengine na maisha yangu mengine. Nisiwe muongo, nilikuwa nakutana naye mara kwa mara, tunakutana, tunaongea, tunajenga. Au siku nikiwa nahitaji kumuona mtoto anaweza kanipigia simu na kuja Sinza, na kipindi hicho nilikuwa nakaa karibu hapa Sinza. Kwa nilikuwa natoka nyumbani kwangu naenda kwake, tunashinda pale na mtoto, baadaye namrudisha kwa dada. Mara kwa mara ilikuwa hivyo. Maisha yaliendelea katika upande zote mbili mpaka kufikia kifo chake. Kwa mahusiano yalikuwepo, familia ilikuwepo, udugu ulikuwepo, hadi nikuonyesha chati zake hapa nakumbuka asina hata siku tatu, hata siku mbili hazijafikisha chati zake za mwisho. Ila mara kwa mara alikuwa hapatikani. Nakumbuka hata natoka Mombasa kwenye show yangu, akaniambia kichwa kinaniuma sana. Nikamwambia nini tatizo, maana kila siku ananiambia swala la kichwa. Akaniambia kichwa kinanisumbua sana, alafu sielewi, yani kama najisikia sikia vibaya. Kwa kibinadamu nikajua ni hali tu ya kuumwa malaria, ni uchovu sometimes, na kwa sababu ni mtu wa mihangaiko yake. Kwa nikawasiliana na rafiki yake yule Malaika, mara nyingi ndio tulikuwa tunawasiliana, bwana iko hivi na hivi na hivi, kama basi tupange twende. Hadi narudi nipo nawasiliana na Malaika juu ya swala zima la kwenda. Hadi Malaika tukakumbushana jana, tujitahidi twende tukamuone Matha. Akaniambia sawa basi kesho, maana ndo napata off kule, mimi nilikuwa sijawahi kufika Kivule.
Tofauti na kichwa, kuna nani taarifa zozote za ugonjwa leo kukuambia labda alikuwa anasumbuliwa na kitu chochote kile?
Hapana, hapana, yeye kuniambia kitu kingine zaidi ya kichwa. Alikuwa anaumwa kichwa, na hata pale tulipofika kwa maelezo ya shoga yake yule Malaika, akaniambia ni malaria. Malaria imepanda. Ndio hivyo, na unajua Mwenyezi Mungu akishakuandikia wakati wako lazima ni uende tu. Yaani huwezi kugombana naye, huwezi kushindana naye. Alafu kingine, hakuna kifo kinachokosa sababu. Kila kifo lazima kiwe na sababu. Haijalishi utaumwa kucha, utaumwa nini. Yaani lazima kuwe na sababu kwamba marehemu aliondoka kwa sababu fulani fulani. Yeah.
Sasa nyinyi tayari mlikuwa mshaunganisha tayari damu kwa maana ya undugu, mmebahatika kupata mtoto, mmesema familia yake hamko sawa kutokana na shughuli zako za kimuziki. Leo umeenda msibani, ilikuwaje?
Si kwamba mimi nao familia yao tulikuwa tuko sawa. Ila nafikiri sikuwa nahitajika kuwa kwenye mahusiano, au labda kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana mimi kuaminisha kwamba naweza nikaa niko real kwa mtoto wao kwa kipindi hicho. Achilia mbali kabla sijakutana na maisha yangu mengine hapo katikati, kweli nilikutana na maisha yangu mengine, ikabidi maisha yaendelee. Nisingeweza kukaa mwenyewe muda huo wote, ni uongo. Yeah. Kwa hiyo sasa inapokuja tukio kama hili la msiba, hakunaga mwanadamu anaweza kuzikaribisha chuki zake au matatizo yao kwenye swala la msiba. Mimi na familia yake hatukuwahi kuchukiana, hatukuwahi kugombana. Nakumbuka tu nishawahi kuwasiliana na mama na dada yake mmoja, pia na kaka yake mmoja nishawahi kukutana naye Tabata tukazungumza. Kwa hiyo ni watu ambao ninaowafahamu, mama, dada yake wa Tabora ambaye huwa naongea naye. Yeah, ni kama watu watatu hivi ambao huwa naongea nao. Na hata nilipofika pale nimesalimiana watu wote, nikaenda kuonana na mama pale. Hatukuweza kuongea kwa leo kwa sababu kila mtu hakuwa sawa. Yeah. Ila kiufupi ndio hivyo kwamba Matha tuko naye.
Pole sana. Na mtoto ni wa jinsia gani?
Mtoto ni wa kiume.